My friend, Bwana Tibim, hebu tueleze kidogo unajua nini kuhusu Uislamu?
Yes.
Nimesikia ukisifu Uislamu kwa mbali.
Okay, mi chenye najua kuhusu Waislamu, cha kwanza ni watu wa upendo, ni watu wanapenda kusaidiana, ni kitu najua na ni kitu mimi mwenyewe nishaisaidiwa na Mwislamu. Na cha pili ni watu wa kufuata madili, unaona? Kama ni siku yenu leo ni wakati wa Ramadhan. Na wakati wa Ramadhan unapata Mwislamu yeye atafuata ile madili yake, unaona? Hataenda kinyume ya madili. Ataswali, atakosa venye mnafanya mkose mukuli, na then ikifika hiyo time ya kukula ndio mnakula. Lakini unapata kama sisi wa Kristo, sisi tunaendanga kinyume cha upendo ya Mwenyezi Mungu. Tena kitu napenda kuhusu Waislamu ni kwamba wakiafa, eh? Wakifa, sorry. Wakifa ni watu wa vitu zao zinaenda haraka haraka. Sio sisi kama Waislamu. Unajua nini?
Nyinyi kama Waislamu ama Wakristo?
Sisi kama Wakristo. Unajua nini kama Waislamu, mtu akifa vitu zinaenda haraka haraka, like anazikwa chap chap, lakini sisi mara unapata eti mambo cha kuchakula, mambo sijui ya mangoma nini, vitu kama hizi nini hamuna. Ndio maana mimi napenda Waislamu. Na tena kitu ingine, hao Waislamu huwezi wapata kwa mambo machafu machafu. Unaona? Most of cases unapata kama nini Wakristo, unapata Kristo ndiye amedunga mwenzake na kisu. Unaona? Mkristo yeye pastor ama bishop yeye ndiye amefanya ameshika msichana mwenyewe cha nguvu. Lakini kwa hizi vitu zote huwezi pata Mwislamu. Sasa Waislamu wanakuanga watu perfect, watu clean. Na mimi naomba siku moja niungane nanyi na pia mimi munifundishe mambo ya madili.
Sasa hiyo siku ni siku gani unasubiri wakati siku ni ya leo?
Sijui kama nitawezana jinsi brother yangu huyu anasoma hizo vitu na amezishika. Sasa sijui mimi nitachukua how many years to understand.
Si usilimu saa hii uanze mapema, by next year utakuwa umeshika.
Yeah. So nianze saa hii. Yeah.
At least ukifika wakati wa uchaguzi utakuwa uko vizuri.
So mimi naweza furahia sana kweli, kusema kweli nimechoka sana na mambo ya Ukristo. Yeah, mambo ya Ukristo mimi imenichokesha. Mimi ningependa sana ningepata rafiki anipeleke kwa hiyo mwenendo ya kujua mambo ya Kiislamu na mambo ya kufuata madili. Ningefurahia sana sana sana.
Huyu Mkristo mwenzenu amechoka. Amechoka na Ukristo, amechoka na uongo wa mapasta, amechoka na mambo ambayo yanaendelea ambayo hayampendezi Mungu. Wewe umechoka? Wewe hujachoka. Huyu anasema ataendelea. Lakini vizuri, kaa usikilize na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kwanza huyu ambaye amechoka huyu, tumsaidie, tumpumzishe, maana kabebeshwa mizigo mizito. Kama uko tayari kuwa Muislamu sasa hivi hapa tukusilimishe na uanze programu ya kusoma Uislamu. Na ni free, hatukuitishi hata shilingi. Uko tayari hapa hapa usilimu?
Mimi niko tayari.
Takbir.
Allahu Akbar.
Naona tuko Waislamu mmoja, wawili, watatu. Huyu Muislamu wenzetu naomba unisalimie. Asalamu alaikum.
Salam Sheikh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Ayub.
Ayub. Ayub nani?
Asman.
Ayub Asman. Mashallah, huyu ako na majina. Naona uko wenu wa Kiislamu au?
Ndio.
Makunga huyo.
Huyu ni mtu wa Makunga kwenu. Unajisikia? Anajisikia raha duniani. Rafiki yangu, fanya namna hii, alafu nikutamkisha shahada. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Muhammad Muhammad
Ashhadu alla ilaha illallah wa shahadu anna manamada manamad manahamad munahamad.
Muhammad. Jina hilo Muhammad. Hujasikia mtu anaitwa Muhammad?
Nishaisikia Mwana Muhammad Rasulullahi.
Sema Muhammad Rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi na kutamka ya kwamba ya hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na mtamka kwa ulimi na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Na nakiri kwa moyo napotamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba Muhammad
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa wewe ili jina ulisema Tibim.
Yes.
Nini maana ya Tibim?
Oh, TBM ni kujipeana ujasiri wa kitu fulani. Yeah.
Kwa hivyo wewe ni jasiri.
Mimi ni mjasiri. Yeah.
Sawa. Sasa katika Uislamu kuna mtu mmoja alikuwa ni jasiri sana akiitwa Omar.
Yeah. Omar Simba.
Simba. Ungependa kuitwa Omar?
Kabisa.
Kwa hivyo huyu kwa kuwa ni mtu jasiri tunampatia jina la Omar. Kwa hivyo wewe ni Omar. Jina la nyumbani uliopewa na wazazi ni
Henry Mbadi.
Badi.
Mbadi.
Mbadi.
Yeah.
Ah, sawa. Kwa hivyo wewe ni Omar Mbadi.
Yeah.
Mtu wa Makunga ameenda. Asante sana. Na ungependa kuwa Muislamu?
Ndio.
Bila kupoteza muda, na wewe fanya namna hii, usilimu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola mwingine
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola mwingine
apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
ila Mwenyezi Mungu peke yake. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na wewe ulisema unaitwa Albert, ungependa kuitwa nani?
Jina ya Kiislamu? Maybe oh, niambie tu mi.
Ni na mimi nataka nikupe Ali.
Ali.
Maana ya Albert tunaondoa hizi mabati, kunabaki Ali.
Okay. Sawa.
Hiyo bati inaondoka. Albert wanabaki Ali. Hao walikuwa ni masahaba wa Mtume Muhammad ama kama disciples ambao walimhami, walikuwa pamoja naye katika kazi ya kueneza Uislamu. Kwa hivyo yani Ali, sawa.
Sawa.
Ukitaka kuitwa Ali Albert ni sawa. Hatuna shida na Albert. Hatuna shida. Ukitaka kuitwa Ali Albert ni sawa. Ukitaka kuondoa Albert ubaki na Ali pia ni kwa hiari yako. Uislamu ni hapa. Unaweza ukaitwa jina smart sana lakini matendo yako hayaendani na dini. Kwa hivyo mwingine anataka kusilimu aje hapa asilimishwe. Kama kuna mwingine ako na swali, alaikum salam. Wewe ni Muislamu, unataka kusilimu mara ya pili, njoo.
Hapana, si kusilimu.
Njoo hapa basi.
Wasalamia tu na wasikiza wenzangu pia.
Oh, unasikiliza tu. Unaitwa nani?
Naitwa Darfa Ali. Naitwa Darfa Ali.
Mashallah, karibu sana. Naona unataka kuweka rasta?
Ah, no.
Na okay.
Hivyo tu ni suna ya nywele.
Sawa. Suna?
Eh.
Hakuna suna ya kunyoa huku kacha huku. Tena Uislamu hautaki hivyo.
Naacha nywele yote.
Kama unataka kunyoa, nyoa yote itoshane. Sawa eh? Ndio Uislamu. Inshallah utamwona huyu alafu atakuelekeza. My friend, naomba nikusalimie. Naona umetulia, mtu mtulivu, mstaarabu kwa muda mrefu unasikiliza. Unaitwa nani?
Mi naitwa Edward.
Muislamu ama Mkristo?
Mkristo.
Asante sana. Siku ya leo, hebu tuambie unajua nini kuhusu dini ya Uislamu, au kama uko na swali pia uulize swali lako.
Uislamu sijui mingi kuihusu, lakini najua wanafuata Muhammad kama prophet. Lakini ile imetofautiana kidogo na Ukristo. Tunajuanga mwanzilishi na mwenye atatamatisha ni Kristo mwenyewe.
Yaani mwanzilishi wa imani yenu ni Kristo.
Sasa huyo ndo alikuja akaweka nguvu, ndiye mwanzilishi na ni yeye atakuja kutamatisha
Mwanzilishi wa Ukristo.
wa Ukristo.
Haya yanapatikana kwenye kitabu kipi?
Kitabu sijui, lakini kulingana na vile naamini na vile najua, kulingana na vile nimehubiriwa ni eti alikuwa kabla dunia iliumbwa.
Yesu sasa.
Before the world was made, he was there. Yeah.
Na alianzisha lini wa Ukristo kulingana na vile wanavyokueleza? Kama alikuwepo kabla ya dunia kuwepo ama ulimwengu kuwako. Huo Ukristo alioanzisha lini?
Sio kitu ya kuanzisha. Unajua Mungu, mi kulingana na kuamini kwangu ni watatu ndani ya moja. Lakini kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza.
Mungu.
Huu ni mwezi wa 9.
Tuko katika mwezi wa 9 ama katika kalenda ya Kiislamu.
Kwani kuna kalenda ngapi?
Kalenda ziko nyingi.
Kuna Gregorian ambayo saizi sana sana tunaitumia.
Eh?
Kuna Gregorian ambayo tunaitumia sana sana katika mambo ya kidunia, kupanga mambo ya kulipa rent, mambo ya mishahara, mambo sijui kufanya nini, ambayo ni inaitwa solar. Ni solar calendar. Lakini kuna lunar calendar ambayo inakuangalia mwezi, na ndio inayotambulika katika vitabu tangu zamani. Mwezi watu wamekuwa wakiangalia mwandamo wa mwezi.
So mi natumia Gregoria.
Wao wanatumia Gregorian ambayo mwanzilishi wake ni Papa, ni Pope Gregory, ni ya kanisa Katoliki.
Tunaweza thibitisha aje hiyo ndio ya ukweli na hii Gregoria si ya ukweli? Ile ndio inafaa tuseme, ndio tuseme wa nini Romanians walintampa na kareda na mambo ya kuhesabu masiku, na tuseme sasa hii umeitaje?
Mwezi wa Ramadhan ama luna.
Hiyo Luna sasa ati ndio inafaa.
Sasa hii Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema ameweka mwezi na jua iwe ni vituo vya kuhesabia nyakati. Lakini hii nyingine si ni kweli?
Ni kweli.
Hata ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo tunaambiwa ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Lakini leo utakuta kulingana na Gregorian calendar siku inaanza saa 6 usiku. Si ni kweli?
Ni ukweli.
Hii ilianza lini? Ni Mungu alisema saa 6 usiku?
Inaisha na inaanza hiyo saa 6 ya usiku.
Ni Mungu aliweka hiyo ama ni watu?
Hiyo si ya Mungu. Sababu ya Mungu tunajua ni
Si ya Mungu. Kwa hivyo mimi nakujibu kulingana na maneno yako. Maneno yako ndio nayachukua yanakujibu yenyewe. Kwa hivyo tunaona hii, ukifuata kalenda ya mwanadamu kuna vitu vingi hautapata katika vitabu vya Mungu. Lakini kuangalia mwezi, tangu zamani ilikuwa ikiangaliwa mwezi, mwezi umeandama, watu wanaweza kuhesabu mwezi. Unaona? Na ndio maana Qur'ani kasema mkiona mwezi
Ati kutoka ati zamani ati mwezi imefanya nini?
kuandama, yani the crescent, ukiona mwezi mpya watu wanaanza kufunga kwa mfano, ama mnajua mwezi umeanza, mnaanza kuhesabu.
Ndio watu Na mbona msitizame jua?
Jua lipo kila siku, kwa hivyo jua haliwezi kutusaidia kuhesabu siku. Umeelewa? Miezi ndio vituo vya kutuhesabia, kwa sababu kuna siku 29 ama 30 tunajua mwezi umeisha.
Hapo nimeelewa.
Alafu sasa katika Qur'ani, katika sura ya 9 Mwenyezi Mungu anasema hakika idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ni 10 na ngapi?
12.
Fungua andiko.
Na nikuulize swali lingine hapo Ali, kulingana umeongea.
Na ndio maana sikiliza, na ndio maana hata hii Gregorian nakupa nafasi.
Tisa ngapi?
Wewe tafuta hapo 9:27 sijui, angalia. Na ndio maana katika Qur'ani, katika samani, katika kalenda ya Gregorian utaona waliongeza ongeza, walifanya marekebisho. Mwezi wa kwanza ilikuwa ni March. Lakini baadaye kwa sababu wao ni kazi yao, wanapenda Warumi wanapenda kuadhimisha miungu. Wakaja na mwezi unaitwa Janus, January, yani kuadhimisha mungu sanamu anaitwa Janus, ambaye alikuwa na sanamu mwenzake ambaye mke wake anasema Februata, wakaita Februari. Na unajua mke wa Janus ambaye January, Janus ni kijimungu ambacho kilikuwa na sura mbili, huku mbele na huku nyuma.
Kwa hivyo
Anasema anaona ya mbele na yajayo na yaliyopita. Alafu nasema sababu alikuwa na mkewe Februata, ndio maana akasema unajua wanawake wana kawaida ya kuwa takriban siku 3 hawapo tohara. Wanampa Janus siku 31, mkewe amepewa siku 28, wasitoshane. Umenielewa? Lakini kwa hivyo ikawa sasa mwezi ambao ulikuwa ni wa 10, ambao ulikuwa ni Dec December, Dec meaning 10, ukasogezwa ukawa ni mwezi wa ngapi?
nakupata.
Ukiongeza miwili huku mbele,
Utakuwa ni mwezi wa 12.
ukaenda mwezi wa ngapi?
Na hawa watu walikuwa nani akina Janus na sijui whatever.
Nakwambia ni miungu ya Kirumi. Ni miungu ya Kirumi. Na si ndio imeandikwa iko kwenye public domain.
Unaweza thibitisha hiyo?
Alafu hatujabeba vitabu vya historia lakini vipo. Unaweza ukakaa ukasoma tu kwa muda wako. Ukiangalia pia katika hiyo miezi ya Gregorian pia walikuwa na tabia kuadhimisha Viongozi wao. Leo tuko na barabara inaitwa sijui mheshimiwa fulani, ama jengo linaitwa mtu fulani. Hasa na hao vile vile walikuwa na peana mpaka miezi kwa viongozi wao. Kwa mfano August kutokana na Augustus, ama July kutokana na Julian ama Julius.
Bado Julius ni miungu.
Sasa hao ni viongozi ama ni watawala, walikuwa ni watawala.
Okay. Sasa niulize aje? Nauliza Lunar calendar inapelekana na kuhesabu kwa Biblia ama inapelekana tu na Quran?
Zinaendana, mwezi ni ule ule tu, inalingana umeonekana wapi, lakini majina ni tofauti. Kwa mfano katika kitabu cha Kutoka, Musa ameambiwa atasherehekea Pasaka katika mwezi unajulikana kama Abibu. Mwezi wa kwanza kibibilia unaitwa Abibu. Umeelewa? Sio Januari.
Abibu.
Abibu. Hebu tusikilize Qurani 9:36 inasemaje?
Aya 9:39 Qur'ani inasema 36 Qur'ani inasema Bismillahirrahmanirrahim.
36.
Idadi ya miezi ya mwaka mmoja mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12 katika elimu ya Mwenyezi Mungu mwenyewe tangu siku alipoumba mbingu na ardhi.
Tulia kidogo. Kwa hivyo katika elimu ya Mwenyezi Mungu miezi ya mwaka ni 10 na ngapi?
12.
Kwa hivyo Waislamu walikuwa wanajua tangu zamani idadi ya miezi ya mwaka mmoja ni 12. Ila hawa Warumi walikuwa na miezi ambao ni tofauti, yalikuwa na miezi 10. Na kulikuwa na ingine inaitwa Julian calendar. Sasa hii tulikuwa nayo ni Gregorian calendar. Lakini kwa Mwenyezi Mungu haibadiliki. Idadi ya miezi tangu alipoumba dunia, ndivyo inavyosema, ni 12. Endelea.
Inazidi kusema katika hiyo imo minne iliyo mitukufu kabisa, nayo ni Rajabu, mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne. Kufanya hivi ndivyo dini iliyo sawa. Basi msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi katika miezi hiyo. Na nyote piganeni na washirikina kama wao wote wanavyopigana nanyi. Na jueni kwamba Mwenyezi Mungu yu pamoja na wanaomuogopa.
Umesikia maneno hayo? Kwa hivyo tulikuwa kwenye idadi ya miezi na tumeona kalenda ya Mwenyezi Mungu miezi 12.
Nimeyasikia
Na ndo kuna mwingine nasikia juzi ameimba anasema kalenda ya Mungu sio kama ya nani?
ya mwanadamu.
Ya mwanadamu ina mambo mengi sana ambao wanakaa chini wanabadilisha. Unaweza sikia leo ameongeza kuna mwezi wa 13, kesho ongeze mwezi wa 14. Umeelewa eh?
Naelewa.
Asante sana. Uko na swali lingine?
Nilikuwa nauliza aje, kufunga ni kulazimishwa ama ni hiari yako ujitolee ufunge utafute uso wa Mwenyezi Mungu?
Sisi kwetu tumelazimika kufunga. Ila sasa una hiari ya kufuata amri hiyo, ni amri ya Mungu. Si kuna amri 10?
Ziko.
Amri 10 ni hiari kufuata ama ni amri umeamrishwa ufuate.
Hiyo ni kuamrishwa.
Lakini pamoja na amri, si kuna watu wanavunja.
Ni kweli.
Kwa hivyo hata hii amri ya kufunga inatakiwa kila anayemcha Mwenyezi Mungu aifuate. Lakini yule ambaye hamchi Mwenyezi Mungu anavunja tu. Lakini sisi tumelazimika, ni amri katika amri za Mwenyezi Mungu kufunga mwezi wa 9.
Sawa, nimesikia, umenijibu.
Asante.
Sasa niulize aje, sasa isipokuwa hii ya kuamrishwa, unaweza funga wakati mwingine wote ule?
2100.
Unaweza ukafunga. Kwa mfano kuna sunna tunasema Mtume wetu ametufundisha kuna sunna. Yaani tabia yake alikuwa akifunga Jumatatu na Alhamisi.
Suna ndio nini?
Tabia na mienendo ya mtume wetu. Our role model. Yaani tabia kama huyu anapenda kula ugali mkubwa, tunasema ni sunna yake yeye. Kwa hivyo wewe ukifuata kula ugali mkubwa kama yeye, unasema unafuata sunna ya nani? Kwa hivyo sisi Waislamu, kwa mfano kuvaa kanzu, kuweka ndevu, kula, kulala, kutembea, kusema na watu, tunaangalia mtume alikuwa anafanya nini, ndio tunafanya kama yeye. Hatuwezi kujitengenezea yetu ya kando. Ukijitengenezea inaitwa bida, uzushi, unazua. Ukijitengenezea mambo yako ambayo yanampinga mtume, tunasema hiyo ni bida. Lakini wewe kama ni mtu mzuri unafuata nini? Mtume wa Mwenyezi Mungu. Kama vile Qur'ani inavyosema, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni. Umeelewa eh? Katika Qur'ani nasema hivyo.
Okay. Sasa sina swali lingine
Muongezee hapo.
Ungependa kusilimu?
Siwezi taka kusilimu kitu sijajua kabisa. Ningepata kujua undani wa Kiislamu vizuri, ndio nijue aje penye natoka na penye naenda.
Vizuri, maneno mazuri, na kwa sababu saa hii wakati unakaribia wakati wa kufuturu, tutamalizia hapa. Wapendwa watazamaji, tunaendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhan na dawa inaendelea, dawah mitaani, dawah mashinani, kidogo kidogo yale ambayo tunaweza kuwaleteeni tunawaleteeni, na vile vile na wakumbusha tuendelee kusupport hii kazi, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wamesilimu, watu wanahitaji kufundishwa, kuna mambo mengi ambayo wanatakiwa kufanyiwa na yote yana gharama zake. Watukufu wa Islam, kama huja subscribe usahau kusubscribe, na vile vile share na wenzako wapate faida na wapate ujumbe huu. Na hata kama mtu sio Muislamu, wewe share kwake, atapata elimu kubwa na Mwenyezi Mungu akijalia atakuwa ni Muislamu. Nasema billahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.